Wazee ndio nguzo makini katika dunia, hivyo wanapaswa kuenziwa kama walivyotulea tulipokuwa wadogo. Yameelezwa hayo na wanajumuiya mbalimbali zilizofika katika nyumba za wazee Sebleni kwa ajili ya kufanya usafi katika eneo hilo, ikiwa ni shamra shamra za kufikia siku ya kilele cha siku ya kupambana na mazingira ambapo inatarajiwa kufanyika Machi 16, 2021. Nao viongozi wa taasisi husika hawakuacha kutoa maoni yao na kuwataka wananchi kuiga mfano huo ili kuepukana na maradhi ya kuambukizwa kwa uchafu.
Naitwa Ramadhani Ali Juma, nazungumza kutoka jumuiya kuwasaidia na kuwaenzi wazee wasiojiweza Unguja na Pemba Jukwaupe. Leo ni siku tuazimu kabisa. Kwa niaba ya jumuiya kadhaa, jumuiya ya Jukwaupe pamoja na jumuiya ya Juwaza 2. Tuna furaha kubwa sana kuja leo kuwafanyia usafi wazee wetu, kwani uzee na kuzeeka haukwepeki, na sisi hatujui hatima yetu. Kilichotuleta hapa zaidi kuja kuwafariji wazee kwa njia moja ama nyingine kulingana na hali zetu. Kubwa zaidi, baada ya kufanya shughuli ya usafi, tumeamua kuweka historia mojawapo. Tumeamua kupanda mti. Mti huu mti wa mshokishoki. Tushirikiane, tusaidiane kwa hali na mali, kwani tunarudia, uzee na kuzeeka haukwepeki.
Kwa jina naitwa Mahfudhi Haji, ni mwanaharakati katika masuala ya mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Leo hapa kama alivyokwisha kutangulia mwenzangu, tupo tumekusanyika jumuiya mbalimbali kwa ajili ya kuweza kufanya usafi, lakini pia kuweza kuwafariji wazazi wetu hawa. Lengo la kuweza kufanya usafi huu na kuwafariji ni kwa sababu tupo katika mawiki ya kuelekea siku ya kuadhimishwa siku ya ustawi wa jamii. Kwa hivyo sisi tumeona jumuiya mbalimbali hapa, Zaka na wananchi pamoja na wazee wenyewe katika hizi nyumba za wazee, tumeshirikiana pamoja katika kulifanya zoezi hili la usafi. Mimi kama mwanaharakati na maneno mawili tu ya kusema. La kwanza, wanaharakati wetu unatokana na harakati za kuweza kuengage katika jamii, na jamii ipo na inahitaji kuweza kusaidiwa katika mambo mbalimbali, na hasa katika siku hizi za maadhimisho. Inawezekana tukawa na muda, lakini tunatakikana kutenga muda wetu japo siku moja katika maadhimisho haya kuweza kufanya initiative za kuwasaidia hawa wazazi. Lakini chengine, kwa upande mwingine, juhudi hizi pia tutatakikana kuzielekeza katika kuweza kutatua matatizo mbalimbali.
Mimi naitwa Sofia Legela kutoka taasisi ya maafisa ustawi Zanzibar ZASWA, na tunashukuru kwa kweli kwa kushiriki kwa siku ya leo kufanya usafi katika eneo hili la wazee, tukijua kwamba wazee ni hazina na sisi pia tutazeeka, tukielekea kwenye kuadhimisha siku ya ustawi wa jamii duniani ambayo kauli mbiu ya mwaka huu inahusiana na mshikamano katika Ubuntu, ikiwa na maana ya mshikamano wa pamoja, na tukijua kabisa nchi yetu kwa kipindi hiki tupo katika mshikamano, serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hiyo tunashukuru sana jumuiya ambazo tumeshirikiana nazo. Tunashukuru sana kuadhimisha siku hii kwa kuwafanyia usafi wazee wetu, kwa sababu wazee ni hazina na sisi pia tutazeeka. Nilikuwa natoa wito kwa jamii kwamba zinazotokea fursa kama hizi za kuja kufanya usafi maeneo mbalimbali, tujitoe, tusione shida kwenda kujitolea kwa ajili ya kufanya usafi. Mwisho wa siku usafi wa mazingira unatusaidia sisi sote, sio kwamba unamsaidia tu yule ambaye unamfanyia usafi. Usafi wa mazingira unatusaidia sisi sote. Tunavyofanya usafi wa mazingira, tunavyotunza mazingira, tunapunguza maradhi mengi sana katika jamii yetu.
Kwa jina naitwa Juma Abdallah Juma, ni mwenyekiti wa jumuiya ya Juwasha ambayo inapatikana pale maeneo ya Mkele, jimbo la Shauri Moyo.
Tunaweza kukaa tena mtu mmoja akija.
Siku ya leo na sisi watu wenye mahitaji maalumu nimefurahi sana. Kwanza kujiona kwamba na mimi nimo kwenye jamii. Pia nashukuru wale jumuiya ya wazee ambao waliotupa mashirikiano na kuweza kutualika hapa na kutuona na sisi tunaweza kufanya jambo moja au jengine. Na sisi tunapata moyo na nguvu wa kujiona kwamba na sisi tunaweza kuweza kufanya maendeleo kwenye jamii. Serikali iliyokuwepo sasa hivi ya awamu ya 8 inazungumzia uchumi wa bluu. Kwa hiyo tukiweza kushirikishwa na sisi kama hivi na jumuiya tofauti, serikali pia itatuona uwezo wetu kwamba tunaweza kufanya na sisi tutaweza kushiriki kwenye maendeleo mbalimbali ya nchi na sisi kuweza kuchangia kukuza kwa uchumi wa nchi yetu.
Naitwa Kombo Mohamed Hamisi, ni naibu katibu Jumuiya ya Wazee Zanzibar JUWAZA tu. Nimefurahi sana leo na namshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha Kutufikisha hapa leo na kutimiza lengo ambalo tulilipanga kulifanya kwa ustawi wa jamii kwa ujumla. Na kwa bahati nzuri nashukuru kwamba majumuiya mengi ambayo yamefika hapa yameshirikiana nasi kuweza kufikisha lile jambo ambalo tulikusudia, hasa la kusafisha mazingira ya wazee, ikiwa ni sehemu ya kuwatunza wazee.
Akitoa neno la shukrani, kaimu mkurugenzi Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia, Wanawake na Watoto, Nasima Haji Chumu amesema.
Mimi nawashukuru na nawashukuru sana kwa kujitolea kuja kufanya hii kazi ya wito ya kusafisha mazingira. Lakini kwa tunachokiona sasa hivi si kusafisha mazingira peke yake, lakini kuwaonesha wazee kwamba kuna watu wanatujali, wanatufikiria, wanatukumbuka. Kwa hiyo ni jambo muhimu na ni vizuri tungepaswa tukaliendeleza. Suala la usafi kwa kweli halihitaji siku maalum, ni jambo la kila siku.
Wakati huo huo, jumuiya hizo waliamua kupanda miti ya kudumu katika eneo hilo pamoja na kuwajulia hali wazee wanaoishi nyumba hizo. Nikiripoti ni mimi Hamida Mohamed, Riyadh TV.